Naam, karibu kwenye Himizo mpendwa msikilizaji asubuhi ya leo. Fungua nami katika kitabu cha Hesabu, ukipenda kitabu cha Numbers, sura yake ikiwa ni ya 16 mstari wa 31 hadi mstari wa 35, verse 31 to verse 35. Biblia yangu inasema hivi: mara tu alipomaliza kusema maneno hayo yote, ardhi chini ya Dathani na Abiramu ikafunuka kuwameza watu hao, jamaa zao pamoja na wafuasi wote wa Kora na mali zao zote. Basi wao pamoja na vyote vilivyokuwa vyao wakashuka kuzimu hali wangali hai. Ardhi ikawafunika wote wakatoweka. 34. Waisraeli wote wengine waliokuwa karibu waliposikia vilio vyao walikimbia wakisema, tukimbie ardhi isije ikatumeza na sisi pia. Kisha Mwenyezi Mungu akapeleka moto ukawateketeza wale watu 250 waliokwenda kufukiza ubani. Naam, naposoma andiko hili mpendwa msikilizaji, nikawa na tafakari tu kuhusiana na Hawaki na Dathani ambao walifika mahali wakaanza kuwa kinyume na Musa, wakaanza kuwa kinyume na kiongozi wao, na Mungu akaghadhabishwa, akakasirishwa na hatua hiyo. Na ndiposa basi ukiangalia kuna jambo litendeka pale ambapo ardhi ilifunguka, yani unaona ardhi inapasuka hivi na wakaingia ndani, nikarudi kawafunikia. Yani hakuna mtu alihudhuria mazishi yao, hakuna mtu alifanya ibada ya wafu, walizikwa wakiwa hai kwa sababu walimghadhabisha Mungu, kwa sababu walikuwa kinyume na mtumishi wake. Hayo tu yalimkasirisha Mungu. Na naposoma Biblia hiyo hiyo inasema kwamba twamtumikia Mungu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na nikawa nafikiria tu kuhusu mambo ambayo yanafanyika nyakati za sasa. Unapata mtu ni mchungaji, mtu ni muumini, anasema ameokoka, lakini mambo ambayo anayatenda ni ya kustajabisha sana. Unapata hamuogopi Mungu, unapata mtu ni mtumishi wa Mungu, ndio huyo ako na mpango wa kando, ndio huyo ni mshirika pale kanisani, anaavya mimba, haogopi. Na sasa anaavya mimba na kesho yake anasema Bwana asifiwe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na sasa haogopi, ni wakati wa neema ndio. Lakini je, inamaanisha kwamba tuzidi kutenda dhambi kwa sababu ni wakati wa neema? Hamna. Maandiko yanasema hivi, twamtumikia Mungu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo alivyotenda, alivyofanyia kina Dathani, alivyokasirika, ana uwezo wa kukasirika tena na akachukua hatua. Tusingoje ghadhabu yake tufikie, mpendwa msikilizaji. Ni wakati tutubu. Unaposikia mambo yanafanyika kanisani, watu kwa sababu ya wivu wanachukiana, wanauana. Unasikia mtu anaua mchungaji ndiye abaki yeye ndiye anaongoza kanisa. Ni jambo la ajabu. Majuzi tu, si kitambo, ilikuwa late last year, ambapo tulipata habari kuhusiana na mchungaji mmoja ambaye ana kanisa kubwa kule Nigeria, ambapo kuna mtu alipanga auawe ili abaki akiongoza hilo kanisa. I'm wondering, ni huduma ama ni biashara? Hapo ndipo tumefika. Na Mungu ghadhabu yake ikiwaka moto, hatafurahia. Wale ambao tutatenda maovu hatafurahia. Kama alifanya ardhi ikafunguka ikawameza wale ambao walikuwa kinyume na mtumishi wake, ni huyo huyo Mungu ambaye tumtumikia. Ni wakati ambapo yafaa tupate kutambua huyu ni Mungu, tupate kumwogopa Mungu, tupate kuenenda kwa njia zake. Kwa hivyo popote pale ulipo, ni wakati tutubu, tumwambie tu Bwana, Bwana tusamehe. Maana yale ambayo yanafanyika kanisani, yale ambayo yanafanyika miongoni mwa walokole si mambo mazuri. Mungu turehemu, Mungu atusamehe. Asubuhi ya leo ni wakati tuenende tu mbele zake Bwana, tumwambie Bwana turehemu. Baba, twaja kwako, tuomba tusamehe kama kanisa, kama wana wako Bwana. Tumehusika kwa mambo haya yote, tumekuwa na wivu, tumewachukia wengine, tumechukia viongozi wetu, tumekuwa Baba watu wa kutengeneza vikundi mbadala vya kuenenda kinyume na maono ya mchungaji. Baba tusamehe. Wengine wetu tumeavya mimba, wengine wetu tumetenda dhambi za kila aina, wengine hata tunashindwa kujieleza yale tumetenda, maana ni maovu. Bwana tusamehe, turehemu asubuhi ya leo kama taifa, kama kanisa twaja kwako Mungu. Kumbuka rehema zako, tusamehe e Mfalme, hatuwezi bila wewe, turejee mara tena kama nchi twakuhitaji Bwana Mungu. Kumbuka rehema zako, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Tusamehe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Huenda uko pale ungependa kuokoka, ungependa kupenda maisha yako kwake Kristo, labda ulirudi nyuma, ulikuwa umeokoka, rudi nyuma, ama vile vile pia ungependa kuokoka, rudi ombi hili, sema: Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako. Naamini ya kuwa ulikufa na ukafufuka Toka kwa wafu kwa ajili yangu. Nisamehe Yesu, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu muonekania huyu mpendwa asimame kwa wokovu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutende wema.